Ndugu mtazamaji wangu, nikukaribishe katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. Hapa ni sehemu pekee ambapo utapata yale matukio yanayo trends kwa sasa, lakini pia yakitokea hapa hapa town, lakini pia nje ya town. So usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako, utakuwa umetisha sana. Ebana, mambo ni mengi sana sana sana, lakini vile vile muda ni mchache, hivyo unavyotakiwa kufanya tu ni kubalance muda wako ili tuweze kwenda sawa bin sawia kabisa. Ebana, hakuna mtu asiyemjua yule queen wa maqueen mwenye umbo na maumbo yake. Unaambiwa kwamba bwana, uhitaja wale watu ambao wana maumbo yao, basi huwezi kumacha kumtaja Poshy Queen. Poshy Queen bana amekuwa akizungumziwa sana na akipendwa na watu wengi jinsi tu shepu lake lilivyo, kwa sababu Poshy Queen anaonekana akiwa na umbo fulani hivi ambalo akipita ni lazima wewe ugeuke, yani haijalishi, lakini wewe ni lazima ugeuke, yani usipogeuka ujue haujaona. Lakini akipita hapa lazima kila mwanaume amwangalie, ni kutokana tu na Mungu jinsi alivyomjalia umbo zuri, lakini pia sura nzuri hivyo hivyo. Basi mtazamaji wangu, kumeibuka mambo mengi sana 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 yanayomhusu Poshy Queen na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hapo hapo akihusishwa mwanadada kutoka kipande cha Kenya, hapa namzungumzia Tanasha Donna. Basi bana, tunafahamu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ambapo muda mfupi uliopita ametoka kubwagana na mpenzi wake Tanasha Donna kwa sababu ambazo mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye anazijua kiundani sana, bali sababu hizo anazijua mwenyewe mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Lakini vitu vya chini chini vikisema kwamba Tanasha Donna hajaondoka maskini ya Mungu kwa sababu ya mtu mzima Diamond Platnumz, bali ameondoka pale kutokana tu na ule uswahili wa mama yake Diamond Platnumz na dada yake Esma Platnumz, ambapo watu wengi wanawatupia sana lawama Esma na mama yake Diamond Platnumz. Lakini tukiachana ni kwa sababu gani sijui Tanasha ameondoka, lakini watu wengi wamekuwa wakimvaa Tanasha na kusema kwamba kwa sasa hivi bana hana nafasi tena, kwa sababu tumeona Poshy ikisemekana kwamba ndio mtu ambaye anadeti na mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa, ambapo watu wengi wamesema kwamba kwa sasa hivi kusema za ukweli hakuna cha Tanasha, hakuna cha nani. Poshy Queen ni mwanamke mzuri ambaye anamzidi Tanasha kwa kila kitu. Tuelewane mtazamaji wangu, si maneno yangu bali ni maneno ya mashabiki ambao wanasema kwamba wao kwao wanamuona Poshy Queen ni mzuri zaidi kuliko Tanasha, kwa sababu wanasema wakianza comparison la umbo, Tanasha anakuwa amefunikwa sana. Yani umbo lile wanasema Tanasha Donna amefunikwa sana na Poshy Queen. Poshy Queen ni mwanamke ambaye ana umbo matata sana, ambaye kila mwanaume lazima amtamani. Hivyo ni ngumu sana kwa sasa hivi mtu mzima Diamond Platnumz kama kweli ana deti na Poshy Queen kumkumbuka Tanasha Donna. Hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa sababu kila mtu anafahamu jinsi gani ambavyo mtu mzima Diamond Platnumz anapendaga wanawake. Hivyo ni ngumu sana tetesi kama hizi zinapotokea kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anakuwa anatoka kimapenzi na Poshy Queen, wewe kuanza kukanusha, kwa sababu hakuna mtu asiyejua nini Diamond Platnumz alivyo au nini Diamond Platnumz huwa anafanyaga pindi tu anapoonaga sketi zikimpitia mbele yake. Basi watu wengi wameweza kufunguka mambo mengi sana, na watu wakasema kwamba inawezekana sasa hivi mtu mzima Diamond Platnumz pale ndipo sehemu ambapo akaenda kuoa, na haya yote yanakuja ni baada ambao siku ambayo mtu mzima Diamond Platnumz alienda kuuza tiketi za Zuchu ili kuelekea ile tafrija ya pale Mlimani City kama kutoa shukurani zake Zuchu. Basi aliweza kuzungumza mambo mengi sana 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 na kusema za ukweli, kwa sasa hivi hajui mtu gani ambaye anaweza akawa naye kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano ni magumu sana na kumpata mtu sahihi ni ngumu sana. Amesema kwa wao Waislamu ni ngumu sana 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 kumchukua mtoto wa watu na kwenda naye kuishi. Hivyo inakuwa ni vigumu sana, ila kinachotakiwa pale kutokea ni kwamba unachotakiwa kufanya ni kumtolea mahali kwenda kuchumbia kwa binti yule ambaye unataka kumuoa, alafu baadaye sasa unaanza prosesi za kuwa naye, lakini si kama Wakristo ambavyo unaweza ukaishi na mtu kwanza halafu baadaye mkaenda kufunga ndoa. Basi hivyo ndivyo ilivyo, na ndivyo mtu mzima Diamond Platnumz alivyoweza kunena. Lakini watu wakasema mtu mzima Diamond Platnumz lazima atakuwa na mwanamke sasa hivi ambaye anadate naye, japo kuwa anaficha, lakini 100% lazima iwe hivyo. Na watu wengi wakiunga mkono swala hilo kwamba mtu mzima Diamond Platnumz kila mtu anamjua, hawezi kukaa bila kuwepo kwenye mahusiano. Hivyo watu wengi wakasema mtu mzima Diamond Platnumz basi tu anakuwa anawazuga watu, lakini mtu huyo yupo kwenye mahusiano ambapo hataki tu kuyaweka wazi, lakini watu wasiseme mambo mengi sana kwamba eti mtu mzima Diamond Platnumz yuko single, lakini hayupo single. Tukiachana basi na hayo sasa, hapa tumetoka kumzungumzia Poshy Queen ambaye tumeona kabisa Poshy Queen alijibebea umaarufu kupitia mtandao wa Instagram, ambapo Poshy Queen bana time hii sasa aliandika vichwa vya habari baada ya kuvalishwa pete ya uchumba na mpenzi wake mwenye uraia wa Nigeria aitwaye Johnny. Kumbe bwana Poshy Queen kutokana na mambo yote yaliyozukiwa, sijui anatembea na mtu mzima Diamond Platnumz, sijui nini, lakini bwana Poshy Queen vile vile amevalishwa pete na mpenzi wake mwenye uraia wa Nigeria, ambapo watu wengi wanajiuliza inakuweje Poshy Queen huyu huyu ambaye ilisemekana ana ujauzito, Poshy Queen huyu huyu ambaye ilisemekana anatembea na mtu mzima Diamond Platnumz, inawezekana vipi leo eti from nowhere avalishwe pete? Ambapo watu wengi wamesema kwamba hii inawezekana ni kiki na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea, sijui Poshy Queen kuvalishwa pete. Mtazamaji wangu, tunajua kabisa mashabiki ni watu wa karibu wa wasanii, hivyo ni ngumu sana kupuuza maneno ya mashabiki, kama mashabiki ambavyo wanatilia hofu huku kuvalishwa pete kwa Poshy Queen, kwa sababu tumeona vizauzau au manyaunyau mengi sana kuhusiana na pete, hasa pale tulipoona Wolper alivyovalishwa pete na Chidi Designer. Kumbe pete ile bana ilikuwa si pete bali ni pete ya moto, nikimaanisha kwamba pete ile bana haikuwa na uhalisia wowote ule, lakini tukaona na tukaaminishwa kwamba pete ile ina uhalisia na Chidi Designer anaenda kumuoa Wolper. Lakini bana tunaambiwa siku zote time will tell. Unaambiwa ukiongopa leo hutaweza kuongopa na kesho. Always maisha yanasema kila kitu ambacho kipo katika cycle ya dunia. Hivyo bana, ukiongopa tu leo ujue kwamba hauna muda mrefu utakuja kukamatwa tu, kwa sababu dunia hii hakuna kuogopa wala hakuna kuongopa, na ndo maana kukatokea maneno kwamba mficha maradhi umauti humuumbua, kwa sababu kitu ambacho utakifukia leo kesho kitaweza kuchipukia. Kwa hivyo watu wengi wamedai kwamba Pete ambayo amevalishwa Poshy Queen ina mashaka mengi sana, ambapo watu wengi hawajataka kuweka moja kwa moja kwamba pete ile si halali, bali watu wameweza kudauti kutokana na matukio mengi yanayohusiana na pete. Sasa je, mtu mzima Diamond Platnumz yupo kwa Poshy Queen au hayupo kwa Poshy Queen? Ni maswali ambayo mpaka sasa hivi yanatia ukinzani sana. So unachotakiwa kufanya mtazamaji wangu ni kusubscribe, lakini na kutani on notification yako. Nina imani kabisa utakuwa umeenjoy show hii niliyokuletea ya Poshy Queen na Diamond Platnumz, lakini pia akihusishwa Tanasha Donna. Mimi sign out, bye bye.